Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuna furaha jioni ya leo? Haleluya. Acacia Singers tunamtukuza Mungu kwa nafasi hii na muda huu. Mwaka 2004 vijana wawili, mmoja aitwaye Lavin David Masika, mwingine anaitwa Edwin Kabuche, walikuwa wakisali katika kanisa la Mzizima. Wakati huo Mzizima sidhani kama sasa hivi bado walikuwa wanasali shuleni. Siku moja mwaka 2004 kanisa la Mzizima wakawa na Sabato ya wageni, ikatangazwa wiki moja kabla. Ndipo Lavin David Masika akamwambia Kabuche, hivi hatuwezi kuimba kwenye Sabato ya wageni inayokuja? Edwin Kabuche akamwambia Laven, tunaweza kufanya. Laven akanyanyua simu akampigia Olipa Tungalaza, akampigia Happy Magati, akampigia Hyacinth Nyaka Mganda, kaambia tunatamani Sabato ijayo tuimbe. Kufika kanisa la Mzizima walimwona mzee mmoja anaitwa Amani Philip, kaambia tunatamani kuimba, sisi vijana tunatokea mkoa wa Mara, kanisa la Mwisenge. Wakapata nafasi ya kuimba Sabato ilipofika. Wiki mbili zilizofuata kanisa la Mwenge kukawa kuna jambo pia la shule ya Sabato. Ndipo wakajua kwamba kanisa la Mwenge kuna ndugu yetu aitwaye Andrew Lubailo. Andrew Lubailo alikuwa na mke wake aitwaye Suzy. Wakawaambia tutakuja kusali Mwenge. Walipofika Mwenge, Andrew Lubailo alikuwa ni kiongozi wa shule ya Sabato. Akawapokea. Akamwambia karibuni. Akamwambia tunataka kuimba. Akamwambia mtaimba. Basi Andrew Lubailo akafanya utaratibu, Acacia Singers wakapata nafasi ya kuimba. Wakaimba. Walipoimba shule ya Sabato, mzee wa kanisa Profesa Msafiri wakati waliposimama akasema hamna haja ya kwenda sehemu nyingine, hapa ndio nyumbani kwenu. Kuanzia wakati huo wakaacha kujiita tena jina la vijana kutoka mkoa wa Mara, kanisa la Mwisenge. Ndipo wakaanza kufikiria kurekodi. Wakati wanafikiria kurekodi, wakasema turekodi kwa jina gani? Wakakaa kikao, Biblia ikafunguliwa. Biblia ilipofunguliwa, jina Acacia likapatikana kitabu cha Kutoka sura 25. Wakaamua kujiita Acacia Singers. Mpaka leo tunamshukuru Mungu, Acacia Singers ipo mbele yenu. Tuwekwa sawa. Nimalize story yangu sehemu ya pili. Wakati mafundi mitambo kuweka vizuri, watu waimbe vizuri. Mwaka 2004 mwishoni walianza kurekodi albamu ya kwanza ambayo walitoa. 2005 wakatoa albamu ya pili, na hapo waimbaji wengine waliongezeka. Mwaka 2005 waliongezeka waimbaji wengine. 2006 wakaongezeka waimbaji wengine. Kuna wakati fulani tulipata ushuhuda, tulipata kuona mkono wa Mungu. Mwaka 2007, nakumbuka 2007, yes. Nilikuwa niko mimi na Laven. Tulipata kuongea na mzee mmoja kutoka Uganda anayeitwa Lemi Michael Chizito. Tukamwambia kama Acacia tumekuwa tukiwafuatilia na kuvutiwa na huduma yenu tangu tungali vijana wadogo. Tunatamani siku moja mje Tanzania tufanye kazi wote pamoja, hata tukutane tu. Mzee Kizito alituambia, wewe Baresebo, tutakuja. Tukaendelea kuwasiliana, nakumbuka kwa Facebook. Ilipofika nakumbuka mwezi wa 12 tulikuwa tuko Jangwani kwenye mkutano ulioendeshwa na Pastor Morgan. Nilipokea simu nisiyoijua ya Lemi Michael Chizito na sauti yake ilikuwa ni hii hapa: "Hello Mr. Kabwebwe, we are at Moshi now." Wakati huo nilipoangalia mfukoni mwangu ndo nilikuwa niko mwaka wa kwanza chuo kikuu. Bumu, nafikiri bumu nalifahamu. Nilikuwa na shilingi 800 fikisha nyumbani. Nikamuuliza Olipo na shilingi ngapi? Akaniambia mimi nina buku. Nilivyomuuliza Nyaka Mganda akasema nitarajia wewe unibebe. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Tukafikiria wako Moshi, hao wanafika usiku huu.
Tufanyeje? Ilikuwa ni siku ya Sabato. Bahati mbaya walichelewa kutoka Nairobi, wakafika wamechelewa. Tuliondoka, ninakumbuka mzee Dani Matondo tulimpigia simu, hatuna pia kwa survey. Tukamwambia tusaidie. Akatupeleka survey sehemu moja, ilikuwa Survey Motel. Hatuna hela, tukaenda kuchukua lodge. Tukaenda kuchukua lodge Survey Motel. Hao wageni wakafika, tukaenda Ubungo kuwapokea. Tukafika hotel, hatuna hela. Tuliondoka pale tukawapigia wenzetu. Wakati wa Laven yeye akaenda Magomeni kutafuta lodge. Tukamwambia tumeshapata survey, njoo. Tulikutana hapa Mwenge. Tukamwona Pastor Mshana, tukamwona Mzee Loye Linema, tukamwona Professor Msafiri, tukamwambia tuna wageni. Sema ninyi watoto ninyi, wageni inakweje? Tukamwambia tuna wageni mzee, tutafanyaje? Basi Mama Namsifu Nyagabona naye alifika. Mshana akamwambia Mama Namsifu, chukua mzigo huo. Mama Namsifu akasema hamna haja kuwakalisha hotelini, nitatafuta nyumba tawapatia. Kanisa katupa magodoro, tukapata nyumba Kijitonyama, tukawapokea Golden Gate. Ikawa ndo mwanzo wa urafiki wetu na Golden Gate. Tulikaa nao mpaka wiki nzima. Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2008, Acacia Singers tukafanya tamasha la kwanza la uimbaji hapa kanisa la Mwenge. Na leo hii miaka 20 tunafanya tamasha jingine tukiwa na rafiki zetu Golden Gate. Story yangu.